Mimi kitu ambacho nataka kuambia wa Kenya, muangalie mahali mnaenda.
Imepasuka nikachoka nayo.
Unajua kuna vitu zingine msio mnakuja mnaweka TikTok, unafaa uongee kitu ambacho mzazi wako akisikia anasema mtoto wangu wako. Sasa wewe unaongea hapo unapiga Ruto makofi unasema Ruto Ruto Ruto. Na baba yako mwenye amekuzaa anaona uko mahali pabaya. Baba yako ambaye amekuzaa anaona uongozi wa Kenya unaelekea mahali pabaya. So kati ya wewe na baba yako nani mjinga?
Baba yako.
Si ni wewe mtoto, wewe mjinga kwa sababu hujui mahali Kenya imetoka na hujui mahali Kenya inaenda. Kwa hivyo kuna shida. Hii Kenya kuna shida. Na mkitaka kujua kuna shida, muangalie vitu zenye zinafanyika hii Kenya. Vitu ambavyo Ruto anafanya na anamaanisha kwamba hatatoka. Mjue. Na mkitaka kujiweka akili kwa akili yenu, kama mnatangaza Ruto ta mmoja na anataka kujenga kanisa pale, huyu mtu ako na akili gani? Huyu mtu anataka kuonyesha kwamba hakuna mahali anaenda. Nyinyi mnafaa atoke. Sasa anataka kutengeneza kwake kabisa, kwake kabisa, kwake kabisa. Hata mkitaka na anataka kuweka pastor wake hapo. Hatujui pastor atakuwa ni Mnandi, atakuwa ni bibi yake ama atakuwa ni nani. Na Kenya mahali inaelekea, ukiona vitu kinafanyika, nini polisi zinachomwa, sio ati wananchi ni wabaya. Uongozi ni mbaya. Na mjiulize, wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, hakuna kitu kama hicho kimefanyika hii Kenya. Lakini inaonyesha kwamba Ruto amechukua wakora, ameweka kwa polisi, yeye ndiye ana control. Sasa wananchi wanachoka. Hii sio wananchi ndio wanafanya. Hii ni serikali wanaonyesha Ruto ya kwamba uongozi ni mbaya. Na mimi nataka kuambia wapendwa wa Kenya, mahali muko. Kwanza kwanza vijana. Mimi nikaangalia wenye wana support Ruto hapo wote, hawana kitu hata chochote. Ndio wako na njaa kabisa. Na mkitaka kujua, wacha mtu akuje hapa kama mtu akuje, mgeni akuje tu hapa. Unaona hao ndio wengi wanafuata yeye kabisa mbio mbio, wanataka hata kuingiza mkono kwa mfuko yake. Mimi nawaambia for free. Kwa hiyo ukiongea, uongee kitu ambacho kitakusaidia na kisaidia watoto wako na kifanye wewe upate kazi na upate bibi na uzae watoto. Mbarikiwe.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti na naibu wake na wanachama wote ambao wamehudhuria mjadala huu ambaye ni muhimu sana katika nchi ya Kenya. Naanza kwanza na mada ya kwanza kuhusiana na William Ruto kujenga kanisa Ikulu. Kujenga kanisa Ikulu na William Ruto inamaanisha kuwa anataka kuteka nyara pasta wengine ili azidi kukua hapo, azidi kukaa hapo miaka mingi. Sa mambo yake kuchukua pesa ya wananchi, pesa ya Wakenya na kujenga nayo kanisa huko Ikulu, hiyo ni hatia, na wananchi na wataka leo Kenya mzima muwe makini na yeye, kwa sababu ameiba mali ya wananchi. Mali yenu ameiba sana kupitia ushuru na kuteka nyara watu wananchi. Sasa hiyo kanisa yenye amejenga hapo, amejenga ili akishateka nyara watu sehemu fulani, alafu anaita bishop let. Wanawaita huko waende walani watu huko kwa hiyo kanisa. Sasa mambo yake ya kujenga kanisa huko Ikulu hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali, na ndio maana tunasema Ruto mula mmoja peke yake. Hatuwezi kubali arudi tena, kwa sababu yeye ni mtu mwenye aminiki na amekula pesa ya wananchi. Mada ya pili kuhusiana na watu wananchi kuchoma kituo cha polisi na pia polisi kupiga wananchi. Hii inaonyesha kuwa wananchi wamechoka, na hii ndio serikali inapanga. Serikali inapanga hizi vitu kutumia Esther Passaris. Ndio mliona ile siku alienda kaita Esther Passaris, ndio macho yake. Anamwambia we kuja, chukua 500 na kuongeza 200. Enda nunia nao wabunge mira na supu ili wakae pale wajadili mambo ya kuhangaisha watu wananchi kuandamana tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu.
Kwanza ambia huyo Passaris aache Pasare ndio mgani?
Nataka kuambia wananchi kuwe makini. Tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027 muwe makini.
Muangushe Magoba, Esther Passaris, Johnson Sakaja wote nyumbani, kwa sababu Esther Passaris Ruto anatumikia. Anamwambia we chukua hii pesa kidogo, nunua nayo supu na miraa, pea wabunge wajadili wenye mtakuwa mnasumbua watu wa Kenya. Ati kupiga mambo ya kuchoma police station, hii mambo serikali ndio imepanga hii njama. Mwananchi wanaendanga maandamano. Mtu kama ako na njaa anaenda maandamano kwa sababu iko kwa katiba. Wewe unatengeneza kipengele vyako sijui 25, weka hii, weka hii, ondoa hii, enda mkuje na mkubwa wafuasi wake, mwenyekiti, naibu wake na aliyekuwa, ili mkuwe pale muhudhurie mkata mkichoma. Yeye mwenyewe ndiye anajua wale ambao wanachoma polisi. William Ruto anatumia Esther Passaris. Sasa mkuwe makini na yeye. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu ambaye itakuwa wiki ijayo, muwe makini, mjitokeze nje wengi, mwambie Ruto one term nyumbani. Hao watu wenye unaona kutoka Nyanza, jamii ya Nyanza, hao wengine wachache. Raundi after. Asante sana Speaker.
Sawa, asante sana.
Pasare.
Okay, kwa majina of the Lion, in short naitwa Heart. Mimi nataka niseme hivi. Mimi na support sana Ruto kufungua kanisa pale State House. Maana ukiangalia mahali nchi inaenda, mapasta kama wameshindwa kazi. Sasa hii tunasema Ruto kufungua church State House, mimi sioni kama ni dhambi. Mimi naona ni jambo la busara na ni jambo litakuja kujenga nchi ya Kenya. Maana ukiangalia maroho ya waliokufa imeinuka kwa walio hai. Wanaenda kuvunja wanavunja ma supermarket kule town, wanapigana na serikali, wanapiga mpaka mwanamke polisi. Hii ni maroho. Kwa hivyo lazima tuwe na church ambayo itakuwa State House. Mimi na support Mheshimiwa Rais Ruto na nataka niwarudishe nyuma hawa watu wa mlima. Ruto amewajengea makanisa na makanisa. Mbona hiyo wakati wako wanamuita tieni mbaya? Ruto amejenga makanisa makubwa makubwa kule mlima. Hata bado kuna makanisa zingine hapa Embakasi tunaziona zenye Ruto amejenga ni za Wakikuyu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu wa mlima, niulize swali.
Naomba anapotuambia uzuri ya kanisa ya State House, atuambie ni wakina nani watakuwa wanaenda kuabudu huko. Viti ni 8000. Atuambie ni nani watakuwa wanakaa kwa hizo viti 8000 wakiabudu huko.
Hata wenye wanaweza kwenda kuabudu huko, hata ma CS wako hapo. Hao pia wataenda waokoke na waabudu huko. Tuko na ma MPs, tuko na watu wengi wataenda kuabudu huko, si hata watu wa mlima peke yake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii kanisa ya Ruto ni kanisa ambaye hata yeye ameona, akaona mahali imefika. Kama mapasta hao saa hii ni kununua ma V8, ni kutembea juu ya ma V8, wamekuwa kama wanasiasa, hawaombi. Sasa si hata yeye ameona afadhali waeke kanisa huko, hata haijalishi pasta atakuwa nani, unaona? But tunataka nchi iende mbele, maana sasa hivi vita iko katika taifa letu, tunafaa tuangalie mbele. Saa hii watu wanapigana kuuana usiku na mchana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, si ati Ruto akiweka kanisa huko, si nani Uhuru Kenyatta si alikuwa ameweka huko bar? Si kulikuwa na bar State House? Mbona mko mnaongea bar ikiwa State House? Saa hii sasa ni kanisa mnaanza kuongea kwa sababu mnachukia Mungu, hampendi Mungu. Mungu amekuja State House na Mungu amekuja kukomboa nchi ya Kenya. Uliza swali ndugu yangu.
Umesema kanisa kijengwa State House vita itaisha.
Ya.
Kanisa inaingia aje na vita?
Sawa, kaa chini nikujibu. Wacha nikuambie. Kanisa vita itaisha kwa sababu gani? Maombi. Maombi yana nguvu na maombi ndio inakomboa nchi. Unaona? So kwa hivyo kanisa ikiwa pale hivyo, hata wachungaji wakitoka kina Benini si walikuwa wanakuja hapa Kenya. Si hao ni wachungaji? Si bado wanaweza kuja na wahubiri kwa hiyo kanisa? Si hata makanisa za Kenya unapata hata kuna wachungaji wanatoka nchi za nje na wanakuja kuhubiri kwa makanisa ya hapa Kenya. So kwa hivyo kujenga kwa kanisa, Ruto kuweka kanisa State House, hiyo ni ukombozi wa nchi yetu. Hiyo ni kuonyesha anatakia hii nchi amani. Ni vile mnajua nyinyi hamjajua kwa nini Ruto anapigwa vita. Kwa sababu Ruto amesimama imara. Ingekuwa Ruto ni mtu mwenye anatingika, Ruto sasa angekuwa ashatolewa hapo hivyo. Angekuwa ashatolewa. Ukiona mawimbi ambayo yanakuja, kina Rigathi Gachagua na vikundi vyake, Ukiona vile wanakuja na vita, Ruto angekuwa ashatoka. Sina swali ndugu yangu.
Nauliza memba. Anasema Ruto, mimi nakula mahindi na wewe unakunywa uji ya mtoto.
Sawa, kuja.
Sasa huyu anasema Ruto atingiki. Kama Ruto hakuwa hawezi kutingika, alitafuta Raila ya nini?
Sawa. Sasa wacha nikwambie, unajua nini? Ruto na Raila ni baba na mtoto wake. Wacha nikwambie, mwenye amefundisha Ruto kisiasa, mwenye amefundisha Ruto siasa ni Raila Amolo Odinga. Na ingekuwa si mlikuwa mumefikiria Raila akienda AU akishindwa atatoa Ruto, si mliaibika? Si sahii Ruto anafanya na Raila. Na mimi ninawaambia whether you like it or not, hata 2027 bado Raila anafanya kazi na Ruto, na mtangojea mto na mtondogoo, hamtamuona akitoka pale. So kwa hivyo nia ya watu wa mlima walikuwa wanataka Raila akitoka AU aanze kufuruga Ruto, lakini walishangaa sana kuona Raila anafanya kazi na Ruto. So mimi nawaambia endeleeni kungojea hadi Yesu ashuke. Thank you.
Oya namba.